Wakenya tutakaje? Je, ni kweli tumezoea ya kuona hatutaki ya kusikia? Je, inamaanisha bado hatujui uwepo na athari za Corona humu nchini? Ndugu yangu, jukumu la kujichunga ni kwa ajili ya maisha yako wewe na familia yako, sio eti unamfanyia Rais Uhuru Kenyatta au Waziri Kagwe. Leo badala ya kuimarisha umoja wetu katika kukabiliana na Corona, tumeamua kuimarisha umoja wetu kwa kuhatarisha maisha yetu kufuatia kupuuza maagizo yaliyowekwa. Mtazamaji, amini usiamini, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa masaa machache yaliyoweza kupita.
Na jamani, hatuko katika likizo. Hiki si kipindi cha kudhihirisha ubingwa wa ujinga. Huu si muda wa kuendelea na shughuli zetu za kawaida kwa lengo la kwani watatufanya nini? Sherehe lazima tutafanya. Leo watu wamethamini pombe kuliko uhai. Watu wamejifanya kama hayawani, hawaambiliki, hawasemezeki. Ndugu zangu, nchi zilizo na nguvu za dola kama vile Marekani zimefikishwa ukutani na janga la Corona. Seuze sisi. Kama ujali maisha yako, basi tafadhali thamini uwepo wa wenzako, kwani kupitia vitendo vyako waweza kulinda maisha yao au kayaathiri.
Mtazamaji, ikiwa sasa tuna wagonjwa 197 huku tukiwa tumepoteza wenzetu 8. Je, tutakaje ndio tujue huu ugonjwa upo na hautaki mapuuza? Tutakaje?
Twatakaje? Ndio swali. Karibu.